Bwana Rayvanny amefunguka ya moyoni kabisa kuhusiana na penzi ambalo analipata sasa hivi kwa mpenzi wake Fahyma. Ameenda mbali zaidi na kuweka wazi vile ambavyo anamshukuru Mungu kwa uwepo wa Fahyma pembeni yake kama ubavu wake, unafahamu. So wanasema pia kila kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke pia ameplay part fulani ama mwanamke yuko nyuma yake. So ndicho ambacho Rayvanny anakimaanisha hapa. Amekuwa na vitu vingi vikifanikiwa kutokana tu na Fahyma yuko pembeni yake. Yaweza kuwa anampa ushauri na vitu kama hivyo, unajua zile. So Rayvanny ameandika kupitia Insta story yake kwamba roho yangu mimi kiukweli, huyu ndiye pumziko langu, thank God for this amazing Kafaima, au vipi? So ameweka picha ya Fahyma hapo, ameandika hivyo, ameweka wazi kwamba kwa sasa roho yake ipo kwa Fahyma. Anasema kiukweli huyu ndiye pumziko lake na anamshukuru Mungu kwa kukutana na Fahyma. Of course amekuwa na wakati mzuri. Sasa waja pia hawaachi kucomment kwenye kila kitu au vipi, kwenye moja kati ya chanzo cha taarifa ambacho kimeweka posti hiyo ambayo imeweka pia na Rayvanny, wengi wamekuja kuonesha hisia zao kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny amekisema. Huyu anasema anamfariji tu mwenzie, akaka emoji za kucheka, tunajua haja move on. Haja move on wapi? I don't know. Huyu anasema kujifariji ni kwingi. Mwingine anasema anaweweseka sana kama alivyoimba, siaoe kama ni kweli asemacho. Huyu anasema kwa nini leo? Okay, huyu anasema Paula ndo kabali yako huyo, pumziko lako, ana pa kwenda. Na Vanny Boy Chui ana force happiness. Umezaa tu hapo love lisha kufaga. Haya, tusubiri yajayo. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema ila ulimwacha na ukahamia kwa mwingine Vanny Boy, acha unafiki. Huyu anasema mbona ulimwacha? Huyu anasema kwa hiyo sisi tufanyaje sasa? Okay, huyu pia amezungumza kwamba sasa hii ndo unamposti after Paula kupostiwa. Okay, huyu anasema muoe basi. Huyu anasema anachokipitia Vanny Boy namuelewa, nilikipitia miaka 5 iliyopita. Jamaa anamuona Mario kama Osama bin Laden. Yuko sawa, trust me. Hivyo ndivyo watu wengi ambavyo wamekicomment hichi ambacho Rayvanny amekizungumza. Wewe pia mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Entertainment. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.